Usiniambie. Mwenzangu mimi
Lakini wapo wanaojua, wapo ambao ndo ukiongea watasikia kwa mara ya kwanza. Sasa wewe anza kusimulia, tufanye kwamba msikilizaji alikuwa hana hiyo story.
Ndio.
Haya.
Bwana, katika pitapita zangu kwenye mitandao nikakutana na mdogo wake Martha Mwaipaja, mwimbaji Beatrice.
Beatrice.
He?
Unajua watu wananifananishaga na Beatrice Mwaipaja.
Anyway, mfanane tu sauti basi na maumbo.
Wanafananisha sauti, maumbo.
Ya hekima na busara penye Mungu awasaidie.
Yaani sijui nafananishwa na, yaani sijui nitafananishwa na wangapi? Vanessa Mdee. Yaani basi tu basi ilimradi dada watu.
He, mwenzangu kashika zake maiki anazungumza.
Beatrice huyo Mwaipaja.
Pale ni kanisani kama sikosei. Lakini alivaa joho la kugraduate. Inaonekana alikuwa kwenye party yake.
Kwani kanisani watu si wana graduate pia?
Yes. Anazungumza. Yaani dadangu Martha pale alipo anamiliki gari ya milioni 100 lakini hasaidii wazazi.
Shani utasutwa. Shani utasutwa Shani.
Mimi ninakusimulia Rita.
Shani cha umbea.
Martha anasaidia baadhi ya watu, anawasomesha, anawanunulia magari, lakini sio familia yake, sio ndugu zake, sio yeye. Kuna maro huko, sitaki kuingia huko sehemu nyingine.
Lakini alianzia wapi Shani?
Kazi mama pale kaanza kuongea na clip inayotembea ndio hiyo inayoanza kuelezea.
Okay, sawa. Yaani kwa sababu gani alisimama hapo mbele?
Si kanisa
Aliitwa kushuhudia au alikuwa anafundisha, kwa hiyo alikuwa anatolea kama mfano? Maana unajua kwenye kufundisha pia si unatolea na visa.
mwenzangu sasa yule hivi kwenye kufundisha ndo ukafanya vile.
Shuhuda zako zile.
Mimi nadhani ilikuwa ni masuala ya ushuhuda kama sikosei.
Ushuhuda, okay. Kwa hiyo akawa anatoa ushuhuda.
Kwa akawa anazungumza yes. Sasa mimi nikawaza kama kuna jambo kati yao mtu na dada yake halipo sawa, ndo kummaliza hivyo dada yako jamani.
Nikwambie kitu. Mimi niliona, nilitumiwa jana na sister wangu mmoja akanirushia, ilikuwa ni TikTok. Alikuwa anatoa ushuhuda wa namna Mungu ambavyo yeye amemtendea na kumfungua.
Ndio.
Kwa sababu sio tu kwa Martha, hata kwa yeye pia hiyo hali ilikuwa anaipitia.
Ndio.
Yaani hajisikii kufanya chochote kwa mamake mzazi. Na ndio maana akazungumza akasema, mimi mwenyewe ilifika wakati hata kumpigia mama yangu mzazi simu, yani sijisikii, yani kuna hali fulani ya uzito. Kwa hiyo it's like mimi nilivyomuelewa Beatrice Mwaipaja. It's like kwamba alikuwa anatoa ushuhuda wa namna Mungu ambavyo sasa amemfungua kutokana na hiyo roho iliyokuwa inasababisha, sio tu ya dadake, hata yeye pia akasema roho iliyokuwa inasababisha hata yeye kumweka mbali na mama yake.
Ya dada yake.
Unajua tuko kwenye ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu wa roho unafanya kazi exactly hata kama hatuuoni.
Lakini
Umenielewa? Kwa hiyo akawa anatoa ushuhuda kwamba na yeye Mungu anafanya nini sasa, kamfungua sasa, anajisikia kukaa karibu na mama yake.
kusaidia na wazazi wake.
Umeelewa? Kwa sababu alichokifanya Martha hata yeye pia alikuwa anafanya, hajajitoa. Na ndio maana kama ulimsikia vizuri akasema, mimi ninaomba hata dadangu akisikia huu ushuhuda, najua atauona. Kwa hiyo anatoa testimony ili kujenga kwa mtu anayepitia hali kama hiyo, ajue kwamba sio kitu cha kawaida kwa mama aliyekuzaa usimhudumie.
Alisema.
Sio kitu cha kawaida kwa baba aliyekuzaa usimhudumie, hata kama jamani unaambiwa samehe 7 mara 70.
Usimhudumie. Sasa mimi ndo najiuliza hiyo picha ambayo sasa imekuja kwetu sisi.
Asema ndio hivyo kwa jamii, kila mtu atatafsiri kivyake.
Kwetu sisi ambao tumenini. Sijui unanielewa.
Lakini mimi sijachukulia ile tena. Mimi nilipoiona ile clip I was like, wow, God forgive me too. I cannot point fingers on Beatrice. I cannot point fingers on Martha Mwaipaja.
On Martha.
Siwezi, kwa sababu nikimsema Martha kwa hilo au nikamsema Beatrice kwa hilo, mimi na mangapi?
Sasa vipi kuhusu
Kwa mimi nilivyosikia tu ule ushuhuda, unajua nilichokisema? Kama Petro baada ya Yesu kumwambia shusha nyavu hapo, akapata masamaki yamejaa kwenye nyavu kibao. Unajua Petro alisemaje baada ya ule muujiza? Ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Aka mimi nikasema Bwana Yesu unirehemu, hata mimi pia nina matatizo yangu na nina shida zangu kabisa, unirehemu kwa huu shida niliousikia. Mimi I just give you the glory kwa sababu umemfungua Beatrice Mwaipaja. Naomba sasa ukamfungue na dada mtu. Tena nikasema dada mtu akisikia hii asishupaze shingo. Kama hiki anachokizungumza Beatrice mdogo wake is true, asishupaze shingo, aangalie wapi kadondoka, arudi pia kumsaidia na nani?
Lakini sasa
Na mama.
naangalia sasa, kwa mfano sasa hivi kinachoendelea, yule mtoto wa Martha, mtoto wake Martha anamjibu mamdogo.
Kajibu.
Hivi yule mtoto wake ndio wale wanakuaga pamoja, yule mweupe mweupe. Hivi yule ni mtoto wake Martha kikweli kweli?
Ni mtoto wake ndio.
Ndo anamjibu mama mdogo.
Anamjibu mama mdogo kwamba wewe kwenye familia yetu hatukutaki, ulishai kumfanyia hivi na hivi mama yangu, ulishai kuyafanya mengi.
Angenyamaza. Alimfanyaje?
Anasema ulishai kwanza sijui kutaka kumara kumwekea sumu, ulishai kumtelekeza mtoto wake sijui Kigamboni kwenye kivuko, ulishai kufanya hivi. Kwa hiyo wanarushiana maneno. Picha yangu kitu ambacho mimi ninashindwa kuelewa ni kwamba maybe yeye alifanya vile kwa mazuri ili pengine amfungue dada yake.
Which is not good.
Lakini why limekuwa ni jambo ambalo linaonesha chuki zilizopo kati yao, kwa sababu according to mtoto wa mtu ni kama vile mtoto wa Martha ni kama kuna majambo ambayo yanaendelea kati yao.
Kwa sababu macelebrity. Mtoto wa Martha.
Sasa hii inaweza nikawa ni mwanzo sasa wa kufunguka na kuanza kuyazungumza, kuyatema.
Yaani mimi kwa hekima zangu, bwana we damu nzito kuliko maji. Asikwambie mtu. Na mara nyingi tunapokuwa na uhai, we take uhai huu ambao Mungu ametupa, tunauchukulia poa sana. Mimi nimefiwaga na mama yangu. Asante Yesu, wakati mama yangu anafariki tulikuwa tuko vizuri mpaka tunaagana hivi. Unajua mimi unajua ndo nimemfunika mama yangu macho. Nimemfunika hivi macho nikamfumba mdomo. Yaani tumeagana safi, mimi ndo mnyosha mkono. Sio kama hata unajua.
Nanchanganya tu.
Nimemnyoosha miguu, umeelewa? Ili sasa si unajua marehemu akae sawa. Kwa hiyo mimi ndo nimefanya shughuli zote hizo. Nakwambia hakuna siku naibariki kama ile. Mamangu alipoondoka ameongea na mimi vizuri. Kwa sababu kulikuwa kuna jirani yetu alikuwa anashupaza shingo. Unajua mkikaa pamoja kuna mambo na haya na yale yanatokea, mnapishana kidogo. Sameheaneni. Msichukuliane pua kwa sababu ya uhai, kwa sababu huwezi kujua umebakiza miaka mingapi mbele ya wewe kuishi. Mimi nasema hivyo kutokana na ushuhuda wa mamangu. Unajua alipofariki yule jirani, mama alimfuata kumuomba msamaha wakati akiwa hai. Walipishana. Yule jirani akakaza asimsamee mama. Nakwambia mama alipokufa yule jirani alihangaika. Hebu unajua kutapatapa. Nisamee mimi dada Msafiri. Analia msibani. Na tulikuwa unajua nyumba za walimu kota. Hapa mlango wetu, hapa mlango. Nisamee dada Msafiri, nisamee. Dada Sara, alikuwa anaitwa Sara. Lakini kisha kufa. Mimi nachotaka kusema, bwana, damu ni nzito kuliko maji. Haifai yale yanayoendelea. Sitirianeni, sameheaneni.
Sio mazuri.
Si unanielewa? Yaani sameheaneni, pendaneni. Hii dunia ni yaani haya maisha tuliopewa huu hai na Mungu. Before it's too late, samehe.
Mimi najiuliza kukuwa na lugha nyingine ya kufikisha ushuhuda na kumstiri, kwa sababu unajua kwa nini mimi nasema haya? Nasema haya kwa sababu ni kweli yeye alikuwa anazungumza kwa mazuri.
Beatrice mchokozi.
Lakini sasa vitu alivyovizungumza, alafu Martha ni public figure Watu na yeye, lakini sasa angalia watu ambao wamekuja kulichukua.
Kwa nini alisema? Hata yeye mwenyewe Beatrice public figure. Wote watoto wake. Sawa, of course.
Alafu mtoto mtu sasa amekuja kuingilia na ana
Na yeye ndo anazidi. Sasa mimi hekima ambayo ningeikubali. Sasa mmoja akishateleza ndo na wengine wote muendelee kuteleza. Yaani mmoja akishateleza. Ndio maana hata ukisoma mwenzangu unavyonukuu hivyo vifungu vya Biblia.
mtu ache huko.
Usiangalie wapi umeangukia. Hata huu ni msemo wa kawaida kabisa. Yaani usiangalie wapi umeangukia. Sasa huyu okay, tuchukulie sawa, okay. Ae kateleza. Kwa hiyo wote ndo muendelee kula miereka. Muendelee kula miereka.
Wote ndo sasa hivi sasa ndo mengi yanakuwa sasa hivi.
Hapana, hekima. Sasa hiyo ndo mbaya. Hekima ya mtoto ilibidi anyamaze.
Mtoto mtu sasa hivi anapigiwa simu na vyombo vya habari, anaulizwa, anatoa sauti, anaeleza kweli ni hasira.
Ilitakiwa anyamaze. Hapana, anazidi kuharibu. Yaani ingekuwa mimi ni Martha ningemwambia mtoto nyamaza kwa sababu yule ni mamako mdogo. Yaani unajua hata mnapozaliwa pamoja Mungu ana makusudi. Yaani yule ni mamako mdogo, mtoto shut up your mouth. Sasa mtoto ndo anakuja anaharibu zaidi. Okay, tukubali Beatrice alichofanya, okay sawa, mtaona kateleza, haya kateleza. Ndo na mtoto. Yule si ni mamako mdogo? Jamani nyie, adabu, heshima ni kitu cha bure.
Hatari.
Heshimu.
Lakini naye maumivu ya mama, unajua huyu ni mama.
Maumivu yani hii mili itapita.
Mama Rita.
Sasa hii light Martha sikanyamaza.
Mama anavuliwa nguo hivyo.
Mama sikanyamaza. Mimi ndo nasema yani pamoja na yote hayo.
Asaidi wazazi mama.
Pamoja na yote hayo. Shut up your mouth. Kwa sababu sasa hapo ndo mambo yataendelea kuwa mengi. Mimi I suggest hata Martha angemwambia mtoto wangu nyamaza.
Nyamaza.
Kama Martha mwenyewe, Martha sikanyamaza. Martha kasema chochote.
Nimeona tu kaposti hapo, kajiposti mwenyewe akasema ngoja niangalie hapo.
Kasemaje Martha?
Mambo kwa ushahidi.
Mimi nitafute wimbo wa Martha.
Mambo kwa ushahidi.
Kasemaje kwenye peji yake?
Ngoja nikuoneshe.
Ese.
Martha Mwaipaja.
Kasemaje? Unamtafuta kwenye nani? Very bad. Yaani bibi binafsi Nimesikia huzuni.
Martha Mwaipaja ameposti muda si mrefu hapa, ni kama dakika 27 zilizopita. Ameandika asante Yesu, asante kwa Yesu wangu kushinda lazima.
Yaani mimi
Kaishia hivyo. Hicho ndo kaposti. Sijaona akiposti magomvi, sijaona akiposti chochote, ila kwenye hizi peji nyingine ndo unamuona mtoto mtu labda kahojiwa anazungumza, au mtoto mtu kwenye Insta story yake kaandika hivi na hivi.
yani ndio hiyo nini. Yaani hapo anatupa tu faida sisi wa Mbeya, nakwambia.
Basi mimi leo
Tunaendeleaje kutengeneza faida?
macho kwenye Instagram.
Kuangalia kitu kinachoendelea kama vile mpira wa Simba na Yanga.
Lakini najifunza, yani nataka nione hapa kwamba ilibidi nini kifanyike haswa, kwa sababu sasa kunapoelekea tutajua mengi ambayo sisi hatukupaswa kuyajua.
Hawa wanatupaje faida? Hatutaki kuyajua. Kilichotakiwa kufanyika ni kunyamaza kimya. Basi mmoja akishakosea, basi we nyamaza kimya.
Na ili tujifunze pia watoto kuto kuingilia mambo ambayo hayatuhusu.
Yes, kwa sababu wale ni ndugu. Yaani unajua.
Kwa sababu unajua mama na mdogo wake wanaweza wakawa wana siri ambazo hata mimi sizifahamu.
Yes.
Wao walishazaliwa before mimi.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo mengi wamepitia pamoja, wamezungumza pamoja, wamesaidiana mengi, wamepitia mengi pamoja.
I'm telling you.
Wanafahamiana vizuri. Kwa mimi sawa, mamangu anaweza kuwa ananiuma kwa kile kiasi, lakini kuna vitu sipaswi kutamka.
Yeah. Nyamaza, yani nyamaza.
Mpaka maybe labda kama mama amempa ruhusa kwamba mwanangu fanya hivi au sema hiki kama anamfundisha. Lakini kama unazungumzia mapenzi na maumivu ya mama na unaongea hivyo, sidhani kama ni sawa.
Ni mbaya. Mimi nakwambia.
Tujifunze kuwastiri wazazi wetu. Yaani hapa anafanya udhalilishaji bila yeye kujua.
Mimi nakwambia tunapita. Mishani hata mimi nakwambia wewe tunapatagwa na magumu.
Wanadhalilishana kwenye mitandao.
Magumu yanatupata.
Tunyamaze tu.
Lakini I'm telling you kukaa kimya ni bonge moja la tiba, bonge moja la tiba, bonge moja la tiba.
Ni dawa.
Mimi nakwambia linaweza likakukuta jambo, mtu unakurupuka mtandaoni, unaenda unaongea unaongea, no. Ndio maana wakasema muda utaongea, just keep quiet.
Alafu unajua hawa ni ndugu, kuna wakati watapatana hata kama wewe ni mtoto.
Baba mmoja hii watapatana tu hawa, watakutana.
Alafu wewe mtoto utaonekana akili zako hazikuwa sawa.
Imagine, yani imagine, yani hii ni kwako pia wewe msikilizaji.
Tujifunze kufunga midomo.
Nyamaza kimya. Alafu hata sisi wa Tanzania tusishabikie, unaweza kuona huyu Martha sijui nini, fumba mdomo. Sijui Beatrice Mwabele sijui, fumba mdomo. Kama mimi nilivyoona nikasema Bwana unirehemu.
Tuache wenyewe na jambo lao.
Yani Bwana ufanye nini? Unirehemu hata mimi pia
Turehemu.